Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Mtazamaji wa Kishki TV, tunakwenda katika kisa cha 44 katika visa alivyovisimulia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nimeamua kwenda peponi kwanza, nisimulie visa vya peponi ili tupate hamasa. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, washindane wenye kushindana. Sikia raha za peponi hizo. Allahu akbar. Akhraja al-imamani al-jalilani al-Bukhari wa Muslim rahimahumullah fi sahihihima an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam awwalu zumratin yadkhuluna aljannata ala surati alqamari laylata albadr thumma alladhina yalunahum ala ashaddi kawkabin durriyi fi as-samai idaa'atan la yabulun wala yataghawwatun wala yatfulun wala yamtakhitun amshatuhum adh-dhahab wa rashhuhum al-misk wa majamiruhum al-uluwa udu tibi azwajuhum al-huru al-ain ala khalqi rajulin wahidin ala surati abihim Adam 60 dhira'an fi as-sama' muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin lil-Bukhari wa Muslimin aniyatuhum fiha adh-dhahabu wa rashhuhum fiha al-misku wa likulli wahidin minhum zawjatan yura mukhu suqihima min wara'i al-lahmi min al-husni la ikhtilafa bainahum wala tabaghudha qulubuhum qalbu rajulin wahidin yusabbihuna Allaha bukratan wa 'ashiyya. Qala an-Nawawi rahimahullah qawluhu ala khalqi rajulin wahidin rawahu ba'duhum bifathi al-kha'i wa iskani al-lami wa ba'duhum bidammihima wa kilahuma sahihun. Rawahu al-Bukhari fi kitabi Bad'i al-Khalqi babu ma jaa fi sifati al-janna wa fi kitab al-Anbiya babu khalq Adam wa dhurriyyatihi wa Muslim fi kitab al-Janna babu awwal zumra tadkhulu al-janna. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja anawasimulia masahaba habari za peponi, anaamsha imani, anawahamasisha, yani watu wajisikie raha, waanze kupambana na nafsi zao katika kufanya ibada. Na masahaba waliishi hivi radhiyallahu anhum, watu wema hawa. Mtume anasema awwalu zumratin, kundi la kwanza katika wanadamu waja wema, yadkhuluna aljannata, watakaoingia peponi, yani kundi la kwanza kuingia peponi, ala surati alqamari, ala surati alqamari, watu wa kwanza kuingia peponi watakuwa wanang'aa, yani ni weupe kama mwezi, lailatil badri, kama mwezi wa tarehe 14. Watakuwa ni weupe wang'avu sana, wazuri. Sababu unakwenda pahala pazuri lazima uende kiuzuri uzuri. Ndio maana hata wale watu wengine ambao labda kaalikwa pahala, kaitwa wapi, unamuona anajiandaa andaa, hata nguo anaona hii ndio nguo nzuri, anavaa vizuri, viatu, anajipaka perfume nini, aludi au nini, anajiandaa vizuri. Sasa hili ni kundi la kwanza wanaingia peponi, watakuwa ni wang'avu miili yao. Hapa imetajwa sura, yani uso, maana yake ni kwamba mwili wao, yani miili yao watakuwa wanang'aa kama mwezi wa tarehe 14. Na unajua mwezi wa tarehe 14 unavyong'aa, subhanallah. Maana yake ni kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam amewafananisha? Wanachuoni wanasema walmuradu tashbihuhum bilqamari hina yasiru badran fil idaati wal ishraq, ni kuwafananisha ni pale mwezi unapokuwa unavyong'aa sana. Mwezi wa tarehe 14 kuamkia 15 unakuwa unang'aa sana. Kwa hiyo jaribu kwanza, utakaposikia kisa hiki Upo usiku tarehe 14, 15 katika miezi ya Kiislamu, sio miezi wa kina Februari wa kina Machi, hawa hawana mwezi wala hawana nini. Sawa, ni miezi ile ya mwandamo. Jaribu kutazama tarehe 14 kuamkia 15, angalia mwezi juu unavyokuwa unang'aa, basi ndivyo watu wa peponi watakavyokuwa wanang'aa. Mtume akasema thumma alladhina yalunahum, kisha kundi litakalowafuatia hawa, ala ashaddi kaukabin durriyi fi samai idaa, watakuwa watakaofuatia ni watu ambao watakuwa wanang'aa. An-najmu shadidul idaa, ni nyota ambayo inang'aa. Kuna nyota wakati mwingine unapotazama juu inakuwa inang'aa sana na ni kubwa kuliko nyota nyingine. Kwa hiyo hilo ni kundi la pili. Mtume akasema hawa watu wa peponi watakaoingia peponi, sikiliza raha. Mtume anawasimulia na mimi nakusimulia kupitia Kishki TV. La yabulun, watu wa peponi hawatotokwa na haja ndogo wala hawatobanwa na haja ndogo. Wala yataghawatun, watu wa peponi hawatokuwa na haja kubwa wala hawatokwenda haja kubwa. Maana yake ni kwamba hata kufusa hawatotoa, ile oxygen hawatotoa. Sawa. Wala yatfulun, watu wa peponi hawatotema mate. Maana yake ni kwamba peponi kutakuwa hakuna mimate. Wala yamtakhitun, watu wa peponi hawatokuwa na makohozi. Sawa, hawatokuwa na makohozi, hawatokuwa ni watu wa kubanja banja. Amshatuhum, vichanio vyao watu wa peponi, akina mama na akina baba wa peponi hao, la ilaha illa Allah. Adhahabu, vimetengenezwa kwa madini ya dhahabu. Allahu akbar. Leo tukimuona mwenzetu hata tu akiwa na kichanio cha dhahabu tutasema huyu jamaa jeuri, kiburi, yani kichanio chake tu cha nywele ni dhahabu. Je, huyu jamaa ana shilingi ngapi? Hayakuhusu, shughulika na yako. Inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab, Mungu anampa mtakaye. Inawezekana asitumie dhahabu, sawa, lakini akawa na kitu ambacho ni cha neema sana. Ndugu zangu katika imani, wanadamu wenzangu, tujenge tabia ya kuto kuwachokonoa watu Mungu aliyowapa. Unaweza ukamkuta mtu anakuja na gari D, yani new model D, sawa, namba ya kwanza, ana gari ambayo ikifika bandarini inawezekana wafanyakazi wote wa TRA watakwenda kuipiga kodi ile ushuru, lakini kidume kile kinaambia hela yenu hiyo, ushuru wenu chukueni hiyo. Afu mwana kidume kile kinapanda ile gari, na inawezekana ile gari anampa mkewe ama anawapa wanaye. Mungu amempa. Usianze kuhoji wewe mpaka unanunua gari hii, hela hizi umezipata wapi? Kodi umetoa kiasi gani? Hayakuhusu, acha roho mbaya. Ameshatekeleza wajibu wake katika nchi yake, basi acha roho mbaya, acha kushika mali ya mtu, acha kunyang'anya mali ya mtu, acha kupoki mali ya mtu, utaingia motoni dhalimu wewe. Wapo wapi waliodhulumu mali za watu? Mungu ameshawanyaka, amewakamata, halafu wamesepa duniani, wanachukua kichapo. Kwanza kafa bila kusali, ama alikuwa kafiri na ana mali za watu, Mungu anampa kichapo. Watu wanakufa vifo vibaya. Unaweza ukaoza tu, kuna watu wangapi duniani wana maradhi ambayo hayajulikani. Umekula mali ya mtu, umedhulumu mali ya mtu, umechukua haki ya mtu. Mungu akufanye nini? Anasema ya Rabbi, nimeonewa, nimeonewa, kanidhulumu mali yangu. Shaitan dhalim, Mungu atakuangamiza. Unachukua mali ya mtu alafu ifanye nini? Unakamata mali ya mtu, unamsingizia mtu mali, kitu ambacho hakufanya. Unamuua mtu, unampiga mtu risasi, unamlisha mtu sumu, unamtesa mtu, unamuingiza kitu mtu sehemu za siri kwa sababu una madaraka. Dhalim mal'un. Firauni yuko wapi? Hamana yuko wapi? Abu Jahali yuko wapi? Wako wapi? Mungu amewaondoa, na wewe utaondoka, na walishaondoka wengi. Acha roho mbaya, acha roho mbaya. Sasa Mtume anasema amshatuhum, vichanio vyao watu wa peponi, adhahabu, vimetengenezwa kwa dhahabu. Kiwanda gani kilichotengeneza vichano vya watu wa peponi? Omba ufe, utakwenda kujua kiwanda gani. Mwambie Mungu niue, nende nikaangalie hicho kiwanda. Maana kuna watu duniani ni jeuri, hawataki kumjua Allah, hawamtukuzi Allah, Haumwamini Allah. Mungu atawaongoza inshallah. Mtume akasema warashhuhum, rashhuhum, hawa jamaa jasho la watu wa peponi. Rashhuhum, jasho la watu wa peponi, ay urfu au ma yarshuh min abdanihim, yani jasho la watu wa peponi, yani kikwapa vile vile cha watu wa peponi. Almisku, itatoka harufu ya miski. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Wa majamiruhum, viotezo vyao. Kuna watu wengine nyumbani kwao, kuna watu wengine Mwenyezi Mungu amewajalia, unakuta unaingia ndani ya nyumba ya mtu unakuta inatoa harufu nzuri ya ubani. Sawa? Unaweza ukasema hii nyumba ina majini. Sio majini wewe, nyumba. Na ndio maana unakuta kuna refresh na siku hizi kuna nyingine, kuna wengine mpaka nyumbani kwake chooni anaweka harufu nzuri, unaingia chooni. Siku moja nimeingia msikiti mmoja, subhanallah, kwenda toilet kule kumewekwa udi, harufu nzuri chooni. Wale wanaofanya vile ni nini? Kuna watu wanatoa mali yao wanampa Allah, wanajua ipo siku wataondoka. Mimi na wewe tumefanya nini? Shughulika na yako. Man amila saliha falinafsihi wa man asaa fa alaiha, anayefanya mema anaifanyia nafsi yake, na anayefanya mabaya anaidhuru nafsi yake. Sasa Mtume anasema wa majamiruhum, viotezo vyao watu wa peponi, udu tib, itakuwa ni ud nzuri sana. Katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Ijumaa huwa unatembezwa ud. Kuna mtu ambaye ameajiriwa maalum anatembea na kiotezo, sawa, kinakuwa kiotezo kinatembezwa hasa ile eneo karibu na ile ya Raudha na pale karibu na kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa upande wa mlango wa kutokea nyumbani kwa Mama Aisha na kwa Mama Fatima na karibu na Sufa radhiyallahu anhum. Hapa pote panakuwa pana ud. Alafu nikaenda nikaikuta Johannesburg, nikaenda kuikuta katika Masjid Muhammad siku ya Ijumaa, nimekaa pale 2019, nilikuwa na mwaliko kule, nimepelekwa na wenyeji wangu. Basi wakati nipo hapa, nipo na Baba West hapa, alafu hapa nipo na Dula ambao ndio walikuwa wenyeji wangu. Wakaambia, Sheikh, hebu angalia kwanza. Nilipokwenda chooni nikarudi nikamwambia Baba West, huku sio chooni, ofisini. Akaambia, Sheikh Rusaganya, huko ni chooni. Yani kulikovyokuwa kusafi kunavyomakiniwa. Basi tumekaa mle ndani msikitini katika Masjid Muhammad, yani subhanallah, harufu nzuri tu inapitishwa mle ndani, ud, napigwa refreshner nzuri ya miski, mpaka anapanda khatibu, mpaka yani msikiti mzima ni harufu nzuri. Kwa ina maana vile vijasho vyetu vyote vimeondoka. Kisha yupo shekhe wetu pale khatibu anatupa khutba, maneno mazuri sana. Waislamu wenzangu, tuiangalie majumba ya Mwenyezi Mungu, tuwe maridadi na majumba ya Mwenyezi Mungu. Waislamu wenzangu, tujenge tabia ya usafi, tujali usafi wa misikiti. Haiwezekani Muislamu unaingia na viatu bila mfuko, unachukua viatu vyako unaweka juu ya nini, ya zulia. Waislamu, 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 unaswali ukiulizwa unakuwa mkali sana, unakuwa jeuri sana, unachukua viatu. Na yazungumza haya nimeyaona katika misikiti ya Dar es Salaam, Kariakoo. Yaani mtu anaswali viatu ameweka kwenye zulia, akiulizwa atatoa maneno mabaya. Huyu huyu akiambiwa bwana tunahitaji sadaka kwa ajili ya usafi wa msikiti, hatoi, ana mind hela yake. Waislamu, tujenge umaridadi. Swali linakuja, kama viatu unaweka juu ya zulia la msikitini, swali, je, viatu hivi unaweza kwenda kuviweka kwenye juu ya meza ya polisi? Unaweza ukaweka viatu vyenyewe hivi juu ya kitanda chako? Hii ni dharau Waislamu, dharau Waislamu. Kwa nini Waislamu hivi? Na kwa kuwaje Waislamu? Nani katuroga? Waislamu niwaambieni, vyovyote vile utakavyodhania, mambo yenu Waislamu mnayaharibu wenyewe. Hakuna sio kwa Muislamu anaharibu mambo yenu, nyinyi wenyewe mnakosa baraka.
Mnakosa radhi za Mwenyezi Mungu katika mambo yenu, mambo ya Uislamu, katika mijumuiko yenu, katika hizi nini zenu hayaendi sawasawa, roho zetu si sawasawa. Falnunadhif anfusana, tusafishe nyoyo zetu. Wama huwa almunadhif, kisafishaji ni nini? Al-ikhlas, tumtakasie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema azwajuhum, wake zao watu wa peponi, alhurul ain, ni mahurul ain, ala khalqi rajulin wahidin, la ilaha illa Allah, ala khalqi rajulin wahidin, yani watu wa peponi watakuwa umbile lao ni moja, umbile lao ni moja, yani unene, weupe na urefu. Mtume akasema ala surati abihim Adam, watu wa peponi watakuwa na maumbile kama ya baba yao Adam. Situna dhira'an fi samaa, watu wa peponi watakuwa ni warefu kuanzia wake zao na waume zao. Na watu wa peponi watakuwa na urefu wa dhiraa 60, mwanamke dhiraa 60 kwenda juu, mwanamume dhiraa 60 kwenda juu. Maana yake ni kwamba peponi hakuna wafupi. Wale wafupi wote waliokufa ni watu wafupi hapa duniani, lakini kesho akhera utakwenda kuwakuta wamekuwa warefu. Hata sahabiyun jalil ambaye alikuwa ni mfupi kuliko masahaba wote wa Mtume, anaongoza kwa ufupi, Julaibib. Julaibib naye atakutwa, Julaibib radhiyallahu anhu atakutwa ni mrefu sana. Kwa hiyo watu wa peponi watakuwa situna dhiraan. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Wa fi riwayatin lilbukhari wa Muslim, riwaya nyingine kwa Bukhari na Muslim, Mtume anasema aniyatuhum fiha, vyombo vyao mle, fenicha zao, vijiko, mabakuli, vikombe, visosi, vitu vya mle peponi, fenicha zao, adhahab, imetengenezwa kwa dhahabu. Warashuhum fiha almisku, riwaya nyingine, watu wa peponi wote watakuwa wanatoa harufu ya miski. Walikulli wahidin minhum zawjatan, kila mwanamume mmoja atakuwa na wake wawili wawili. Yura mukhu suqihima min warai lahmi min alhusni, itaonekana sehemu ya ubavu wao ni kutokana na nini? Yani watakuwa ni wazuri sana. La ikhtilafa bainahum, hakuna tofauti katika uzuri kwamba huyu atakuwa ni mzuri zaidi ya huyu, atakuwa ni mzuri zaidi ya huyu. Qulubuhum qalbu rajulin wahid, yani nyoyo zao, yani watakuwa na moyo wa mtu mmoja. Yusabbihuna Allaha bukratan wa ashiya, watakuwa wakimtakasa Allah subhanahu wa ta'ala asubuhi na jioni. Imamu Nawawi rahimahullah akasema ala qawluhu ala khalqi rajulin wahidin, maneno yake Mtume aliposema kwamba watakuwa ni sawa sawa na umbile la mtu mmoja, akasema rawahu ba'dhum bifathi al-kha'i wa bifathi al-kha wa iskani al-lam ala khalqi rajulin wahid wa ba'dhum bidhammiha ala khulqi rajulin wahidin, akasema wakilahuma sahihun, khalqi rajulin au khulqi rajulin, yote ni sahih. Rawahu al-Bukhari katika kitabu Bad'i al-Khalqi babu ma jaa fi sifati al-janna wa fi kitabu al-Anbiya babu khalqi Adam wa dhurriyyatihi, katika Sahih Bukhari hadithi ya 230 mpaka 232. Katika Sahih Muslim ni katika Sahih Muslim kitabu al-Janna babu awwal zumra tadkhulu al-janna hadithi ya 2834. Hapa ndugu zangu, subhanallah, Imam Qurtubi anasema hivi: naimu ahlul janna min aklin wa shurbin wa kiswatin wa tib laysa an alamin min ju'in au dhama'in au uriyi au natn wa innama hiya ladhatun mutataliya wa ni'amun mutawaliya. Anasema neema, starehe za watu wa peponi, kula, kunywa, kuvaa, harufu nzuri. Ina maana watu wa peponi sio kwamba watakuwa wanakula kwa sababu wana njaa, hapana, labda njaa imewabana, au wanakunywa kiu, hapana, ni kutokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyokuwa amewaandalia hizo neema.
Qala an-Nawawi rahimahullah, Imamu an-Nawawi anasema hivi, madhhab ahlu sunna anna tanauma ahlu aljanna, hakika neema za watu wa peponi, ala hay'at tanaumi ahli dunya, kama itakuwa inataka kufanana kuneemeka kwa watu dunia, illa ma bainahuma min at-tafadhul fi ladha, isipokuwa itakuwa kuna tofauti. Yani watu watakuwa na starehe lakini zitakuwa zina tofauti. La tahasuda baina ahli aljanna, itakuwa hakuna hasad watu wa peponi, watakuwa hawasudiani kwamba huyu mwenzangu ana neema hii, ana neema hii. Hapana. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa katika watu wa peponi, lakini hatuendi peponi kwa sababu sisi ni wanachama au tumezaliwa katika Uislamu. Tutakwenda peponi kwa radhi za Mwenyezi Mungu na matendo yetu mema. Allah atujalie katika hao. Allah awape afya njema wagonjwa, aondolee maradhi walioko hospitali, waliopo majumbani. Allah awape afya njema. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kishki TV, nuru ya dini yako.